Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku, na kama pia ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa na bado haujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uwe wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea raundi ya pili ya michezo ya kombe la shirikisho ambapo timu nyingine zinaingia tena dimbani siku ya Jumapili kuhakikisha wanatafuta pointi tatu muhimu. Klabu ya Yanga baada ya mchezo wao wa jana dhidi ya KMC na kuchukua pointi tatu, tayari kikosi kimeanza safari kuelekea nchini Mali kwa ajili ya kumkabili Bamako, ambapo mchezo huu utapigwa siku ya tarehe 25 siku ya Jumapili Februari mwaka huu katika dimba la Olympiacos katika nchi ya Mali, ambapo Bamako atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Mwananchi katika mchezo huo wa tatu wa kombe la shirikisho, ambapo Mwananchi atakuwa ugenini kuzisaka pointi tatu ambazo zitaendelea kumpa nafasi kwenye msimamo wa ligi, kwenye msimamo wa kundi lake kwa upande wa kundi D. Kumbukwe Yanga mpaka sasa anashikilia nafasi ya pili akiwa na pointi tatu na magoli matatu, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na US Monastir akiwa na alama 4, TP Mazembe na alama 3 pamoja na Bamako mwenye alama 1. Kikosi cha Yanga kitakachosafiri kesho ambapo ni leo hii kitakuwa kinahusisha wachezaji takribani 20, ambapo mchezaji wa kwanza atakuwa ni Didier Diarra, lakini pia atasaidiana na Metacha Mnata pamoja na Enoch Juali, lakini pia kwa upande wa wachezaji wengine atakuwa ni Mamadou Doumbia, Ibrahim Banka, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari, David Bryson, Joyce Lomalisa, Faridi Musa, Mudathiri Yaya, Zawadi Mauya, Salum Abubakar, Yannick Bangala, Khalid Aucho na Shabani Juma. Lakini pia kwa upande wa safu ya ushambuliaji atakuwepo Jesus Moloko, Fiston Kalala Mayele, atakuwepo Kennedy Musonda, atakuwepo Stephane Aziz Ki, atakuwepo Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo pamoja na Clement Mzize. Hichi ndio kikosi ambacho Tanzania kitatoka katika klabu ya Yanga kuelekea nchini Mali kwa ajili ya mchezo wao wa tatu wa kombe la shirikisho ambapo utaenda kupigwa nchini Mali katika uwanja wa Olympiacos. Ikumbukwe Yanga ameamua sasa katika kutafuta pointi tatu ugenini, kwa maana kocha mkuu ameweza kuweka wazi ni namna gani kikosi kimejiandaa vyema kuelekea mchezo huo, licha ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji waliweza kucheza katika mchezo wa jana dhidi ya KMC, lakini bado tunaamini watapata energy na nguvu, kwa maana tuna mchezo Jumapili na tumesafiri mapema kwa ajili ya kuweka maandalizi mazuri katika nchi ya Mali, kwa maana tunahitaji kuadapt mazingira, lakini pia tunahitaji kuyajua mazingira ya kule, kikosi kikoje, lakini pia tunahitaji kupata fitness ya haraka kusudi kuhakikisha tunawakabili Bamako ambao ni wapinzani wetu katika mchezo unaofuata kwa upande wa kombe la shirikisho. Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba kinachohitajika ni maombi na nguvu na sala pamoja na maombi kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, kwa maana sio mchezo mwepesi ambao unafikiri unaweza kuwa ni mwepesi, lakini wanaamini wataenda kufanya vyema na watapambana kadri ya uwezo wao kuhakikisha wanapata nafasi ya kuendelea tena kuipeperusha bendera ya Tanzania, kwa maana sasa ndio kitu kilichobaki na pointi tatu ndio muhimu, kwa maana wataendelea kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufika katika robo finali. Kwa mpaka sasa Yanga yuko nafasi ya pili akiwa na alama 3, hivyo wakishinda mchezo wao wa kesho watakuwa na alama 6 na wataendelea kujitafutia nafasi nzuri kwenye upande wa kundi lao kuhakikisha wanafuzu kuelekea robo finali, ambapo ndio malengo na mania ya klabu ya Yanga kwa msimu huu kufika robo finali na ikiwezekana mpaka finali na wakabeba ndoo ambayo ndio ndoto na shauku kubwa ya klabu ya Yanga mpaka sasa. Kwa hiyo Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba fitness ya wachezaji ni kubwa sana kuelekea mchezo huu, kwa maana wamekuwa na mentality nzuri baada ya mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe kuweza kushinda. Wameona kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa na wana uwezo wa kucheza kwa nia, nguvu pamoja na hali kuhakikisha wanapata matokeo, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni ugenini, kwa sababu wachezaji ni wale wale na nguvu pamoja na morali ni ile ile ambayo wanaamini wana uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo wowote wa upande wa kombe la shirikisho. Amezungumza na kusema kwamba kapteni wao yani Mwamnyeto ameonyesha juhudi na shauku ya kuwa anaongea na wachezaji kila mara kuhakikisha anawapatia motisha na motivation kwamba wanahitaji kushinda mchezo huu kusudi waweze kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye upande wa kundi lao. Ikumbukwe kundi lao lina timu nne, yupo US Monastir, yupo Yanga, yupo TP Mazembe pamoja na FC Bamako, ambapo mpaka sasa Yanga amepata nafasi ya kuwa katika kundi hilo na yuko nafasi ya pili akiwa juu ya Mazembe pamoja na Bamako na akiwa chini ya US Monastir ambaye anaongoza kundi hilo kwa alama 4. Na alama 4 sio mchezo, sio point nyingi, kwa maana TP Mazembe atakuwa akimkabili US Monastir ambapo Yanga atakuwa akikaribishwa na Bamako. Kwa hiyo endapo watatoa draw kule, Yanga akishinda, basi Yanga atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuongoza kundi hilo kwa alama 6 na kupata nafasi nzuri ya kuendelea Kuwa kwenye wakati mzuri wa kujua kufuzu kuelekea robo fainali, ambapo itakuwa ni ndoto kubwa na shauku kubwa ya wachezaji na wapenzi na klabu ya Yanga kuona wanafika robo fainali, kwa maana ndio ilikuwa ni ndoto yao kila siku kutamani kufika robo fainali, kwa maana ilikuwa ni muda sana wameweza kushiriki mashindano hayo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado haujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ubonyeze neno hilo, uturn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare kwa ndugu jamaa na marafiki kusudi taarifa hizi ziwafikie wengi, kwa maana ndio lengo, dhumuni na shauku yetu kubwa kuwafikishia taarifa wengi waweze kupata taarifa hizi. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Mkusu Brand. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine.